Mimi hapa huwa siongeangi, ni kununa the whole day. Hadi wameniogopa. Kwanza watoto ndio watashinda kunisumbua hiyo siku hadi niongee nao. Hiyo inaitwa defense mechanism. In case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio, or you can leave a comment on any of my videos on my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, like I need help. I will just reach out to you. So this one, I'm reading this comment because I feel it is making sense. This lady, she's saying she is working in Gulf, and every time, like the whole day, she's moody. And then it is only kids that make her talk. Sometimes they can disturb her until she speaks. So she's just laughing. And I can tell you this is the best way you can survive, so long as you are working, so long as your work speaks for itself. Bora wewe unafanya kazi. Kununa, hujakosea mtu. Kununa is the best defense mechanism. Hata ukinuna na umefanya kazi yako, hakuna mtu atakusogelea karibu aanze kukuhangaisha. Kuna wale watu wenye wanafanyanga kazi, they keep on smiling in that house. Hiyo smile inaweza kucost a lot. Because kwanza wakikukosea wanajua tu uta smile. But ukiwa umenuna hawezi jua ni wakati gani umefurahia na ni wakati gani umenuna. So they will keep distance from you. Ujue hiyo itakuzuia kutumwa tumwa. Kuna watu wengine ukichekacheka na wao, mtu hata atakwambia ukuje umtolee maji kwa kikombe yenye iko kwa meza na umpatie penye amekaa pale chini. Hawezi inua mkono juu achukue maji kutoka kwa meza. Ikiwa umenuna, hakuna mtu atataka kuona sura yako ya kununa mbele yake. So long as your work speaks for itself. Bora unachapa kazi yako, uko sawa, umemaliza, ni sawa sasa. Lakini ukismile smile pia, hao wamama most of them wako frustrated na maisha. Nikisema hivyo ninamaanisha Waiguru, most of them wako frustrated na maisha na hawajafurahia, huwa hawana furaha. Sasa wakikuona kwa nyumba yao ukishinda ukismile smile, wata feel like umefika. Wako na ile ako kawivu ndani yao, like sasa umefika kwa nyumba yangu, sasa ndio unashinda ukismile smile. Utaosheshwa maukuta. Atakufanyisha ile kazi yenye hata we mwenyewe hautakuwa na mdomo ya kufungua. Hii kusmile smile inaletanga shida. Maybe atasema kama kuna wavulana wakubwa atasema ni unataka watoto wake. Kama bwana yake hawaelewani, ataona unamdharau maybe juu mko na relationship na bwana yake. Hii kusmile inaweza kukucost sana. Smile smile by the way itakucost sana. Tunaongelelea watu wenye wanafanya kazi Gulf. Mtu asiseme, oh, sasa unawaambia walie. Ninafuata hii comment ya huyu mwanadada Helen. Helen, congratulations on that. Maintain hivyo hivyo. So long as hujakosea mtu, kununa sio dhambi. So long as hujakosea mtu, unafanya kazi yako, kazi yako inajiongea. Usinune na ukolezi. Usinune kama wewe ni mzembe. Unajua kuna watu wengine wananuna juu kazi imekuwa nyingi. Sasa ni uzembe inamsumbua pia, na activate uzembe na kununa. Unanuna na umefanya kazi yako imejiongea. Mambo ya kusmile smile smile itakukaribisha kwa grave. Because huyu mama atakuwa anasema mimi niko frustrated na maid amekuja hapa. Juu amekuja kwangu amekula kuku zangu, amekula chakula zangu, sasa anaona ako sawa. Hata ukismile saa zingine anaweza misinterpret your smile yako. Yes, kuna mtu anaweza sema kuna watoto hata ukiwasmilia bado watakupiga. But kuna limit. So long as you are not mistreating anyone, umenuna kivyako, that is defense mechanism itakusaidia far kushinda uanze ushinde ukismile na ujipate kwa shida. Baadaye ukinuna na uchape kazi yako, hakuna mtu atakukaribia, utalipwa mshahara yako on time, because watajaribu kutafuta ni kitu gani na kununishanga.
Wewe mwenyewe ukijua ni defense mechanism, you want to defend yourself. Mimi wakati nilikuwa mgonjwa, vile walikuwa nakataa kunipeleka hospitali, lakini finally vile walinipeleka nikarudi, mimi nikaanza kufanya kazi kama wazimu wazimu hivi, like akili yangu haiko sawa. Ninaamka na nafanya kazi, nikimaliza na nyamaza na nakaa chini. Bora kazi yako imejiongea. Mtu anaenda kukuja hapa, akienda jikoni anapata vitunguu zimekatwa, salad imekatwa, hakuna kitu, kuku umekatakata, ushaosha. Sasa kununa yako haitamuaffect. So long as kazi yako ijiongee, nuna, bora kazi yako inajiongea. Usinune juu ya uzembe. Usiende kusmile kwa wenyewe, smile itakuweka kwa shida. The moment unaanza kusmile watu wataona hujui kitu unafanya. Na si ati wanatupenda, hata smile yako inaweza kuwa kilio kwao. Unaweza kuwa unasmilia na unawabo. So it's better unune na uchape kazi. Hiyo ndio advice yangu naweza kupatia ya one bob. Nuna ukiwa unajua kitu unafanya. Lakini si ati unanuna na hujui kitu unafanya, uzembe imekulemea, unanuna tu kwa sababu ulikuwa unafikiria unaenda kupiga mapicha na kudance TikTok. Hizo vitu ukubaliwi, simu yako imewekwa, huwezi ingia TikTok, huwezi ingia Facebook, ni WhatsApp peke yake. Sasa unanuna juu ya hizo. Chapa kazi ikupeleka pale, fanya kazi. So long as unafanya kazi, hakuna mtu atakuuliza. Hata ukinuna ni shida yako. But me I prefer kununa. Helen, nimependa sana hii comment yako na nikaamua kuisisitizia. I've decided to pin it. At least kama kuna mtu mwingine kuna wasiwasi yake huko the other side, nuna, bora kazi yako inajiongea. That is my advice. Nataka kuambia watu kuna mtu anatumia jina langu kutengeneza fake pages, anajiita Lucky Mum Debra. That is not me. Mtu asiingie kwa inbox yako aanze kukuongelesha. I don't chat people on Facebook. Si chat watu on Facebook. Kama uko Facebook ninakupatia tu namba. Namba yangu yenye imeisha na 30, tunaongea tu WhatsApp. Na ukitaka kuongea na mimi hakikisha umepiga hata iwe video call, piga. Confirm it is the Lucky Mum ndio tuweze kuongea zaidi. People are trying their best. The scammers wako njiani wanang'ang'ana. But I'm also trying my best to remind my fans kuwa ukitaka kuongea na mimi make a call. Then ikiwa uko pale kwa ofisi umekwama, umeambiwa ujikatie ticket, uko na pesa ya Kenya na hujui vile utakata ticket, I will just help you free of charge. Pia wewe urudi nyumbani uungane na familia yako. Thank you.